Jaribu ukimkataza mtoto wako jambo au ukimwamrisha jambo, mfahamishe faida ya lile jambo unalomwamrisha na mfahamishe madhara ile jambo unalomkataza. Si mimi baba maadamu sitaki, sitaki. Udikteta huo. Sitaki mtoto wangu ile jambo kwa sababu hii na hii na hii. Ndo mtoto atainukia kwa maadili kwamba jambo hili halifai, liko na madhara fulani. Ikiwa baba uko hatolifanya, na ikiwa hauko hatolifanya vile vile. Lakini ukimuonesha kwamba wewe ndo mbabe, hatafanya akiwa mbele yako, lakini akiwa nyuma ya mgongo wako atafanya kama kawaida. Na Luqman alipomkataza mtoto wake la tushrik billah, mbele akamwambia inna shirka la dhulmun adhim. Kwa hiyo tujaribu kuwaeleza sababu watoto wetu lile jambo tunalowaamrisha faida yake ni nini, na tunalowakataza madhara yake ni yapi.